Mzozo unatokota kati ya jamii ya Waislamu inayoishi kaunti ya Laikipia kutokana na kima cha zaidi ya shilingi milioni 26 zilizochangwa kwa lengo la kujenga msikiti mjini Nanyuki. Fedha hizo zilizokusanywa mnamo tarehe 9 mwezi Septemba mwaka huu zimeleta mgawanyiko kati ya waumini, huku viongozi sasa wa msikiti wa Jamia huko Nanyuki wakipinga ujenzi huo. Viongozi hao wanaelezea wasiwasi kwamba ujenzi mpya huenda ukawapokonya uongozi au hata kuwadunisha. Baadhi ya waumini wamefika mahakamani wakidai kutohusishwa kwenye mpango mpya wa ujenzi huo.
Security team, itifaki zote zikizingatiwa, wazee wangu kina.
Tukubaliana hapa mambo ya komiti ambayo ilikuwa ina run hiyo msikiti, ile ya ilikuwa inaendelea, wache ingine Orthodox ya kutoa pesa iendelee, mambo ya komiti ya msikiti, sawa sawa. Na kama muna wale mnataka kureplace, muitane mkutano tu replace wale ambao mnaona mnatakiwa mtoe kwa hiyo komiti, sawa sawa.
Mnakumbuka wakati tulifanya harambee, baada ya wiki moja si tulianza vita, tulianza kupata barua ya kotini hapa na pale. Kama saa hii tunaongea hivi tarehe 3 Disemba leo, kotini yetu ni leo, mbatatu kuenda, tulituma tu wakili.
Leo, si kesho, leo muamue msikiti tunabomoa. Mimi nimo ninasema hii hema niwawekee hapo nje.
Sasa hii mambo yanatokea saa hii, sisi wamama tumeshangaa. Misikiti hii yetu, mabana zetu akienda kusali au ameenda, yani tuseme sherehe hapo, tunamwambia usiende, utakosana na watu huko, iko vita itatokea, wewe kaa, au enda Majengo, au enda Kabiro, sababu tunagoba hii misikiti ameharibika kabisa. Kila jana tunapata habari mbaya mbaya.
Na licha ya baadhi